Mbunge wa Kabuchai Majimbo Kalasinga kupitia Hazina ya Ustawishaji wa Maeneo Bunge NG-CDF analenga kuangazia rasmi mpango wa ufadhili wa karo almaarufu kama Constituency Scholarship kwa wanafunzi werevu wa shule za upili wanaotoka familia zisizojiweza katika eneo bunge hilo. Mwanahabari wetu Alex Wekesa na maelezo zaidi.
Akizungumza baada ya kukutana na wakazi katika eneo la Msese, Majimbo amesema kuwa mpango huo unalenga kuwapunguzia mzigo wa karo wazazi.
And our financial year begins on 1st of July. Kambulira yaya. So around July, August, September or November, the first batch will go to schools. Tutawalipia some money constituency.
Aidha, Majimbo amesema kuwa kupitia masomo tu ndipo kutakuwa na vijana waadilifu katika eneo bunge hili.
Pia wanaona ukipeleka watu wengi shule wapate degree, wapate diploma, wapate certificate, wakati wa kura hawakuna mtu wa kupewa mawe kupigana. Na mimi nitawamaliza wale vijana ambao wanapigana mami barikimini kama vae everything wakati ya campaign. I will make sure in Kabuchai we shall not have people mwenye utakuwa unatumia kutupia mawe.
Wakati huo huo, Majimbo ametoa changamoto kwa wanasiasa kutoka eneo bunge lake kuweka kando siasa zilizokuwa na manufaa yote kwa mwananchi, badala yake washirikiane ili kuendeleza eneo hilo kimaendeleo.
It's very painfully because vita ambayo mimi napata in this constituency, haki ya Mungu, sembona kama kosunikese holileta sioni, hata nikitembea sioni, na hakuna siku mimi nitakuwa na chuki, hakuna siku mimi nitakosea heshima viongozi wangu. Every day nitaheshimu my bosses from the president mpaka viongozi wangu wa MCA, nitawapatia heshima yao. Hakuna siku ndaenda kukaa mahali kuwatusi. Na wao pia wakienda matanga wenami Nairobi waongee mambo yenye wanaongea kama nimekaa. Kama I'm not there, ile wanaongea ni tofauti.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao kutoka eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.